Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, ni siku nyingine tena tunapiga stories. Unajua tena hapa ni sehemu pekee ambapo unapata story mbalimbali ambazo zina trending na ambazo zinafanya vizuri kwenye social media. Leo niko na yule yule superstar Dalila Omani. Tunaenda kuzungumza vitu kibao kikubwa ambacho mimi nakusii kama bado hujasubscribe channel yetu ya BinaTv, fanya hivyo. Mambo vipi sister?
Poa, niambie.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Unazidi tu kung'aa kila siku. Safi sana.
Asante, asante.
Mambo yanaenda na Mungu anasaidia. Na lakini nimekuwa nikikutafuta nikiwa naona vitu vina trend na nini, na umekuwa mzungumzaji mzuri. Wewe ni shabiki sana wa Konde Boy kwa maana ya Harmonize na Konde Gang kwa ujumla. Nilivyoona Harmonize ana show inakuja, nilitegemea pia kukuona pale kwenye show, ila jana sijakuona. Nini kilisababisha usitokee kwenye show?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi mwenyewe hujaniona nilikuwa na show na ndio maana hujaniona. Lakini nilitamani sana kuja katika ile show. Sasa nilipoingia katika siku yangu ya kwenda kufanya show, ikabidi tena siwezi kujigawa. Mara huku mara huku. Ikabidi nifanye kwanza jambo langu, afu ya wengine yatafuata nyuma yangu. Ni kweli.
Jambo lilikuwa promoted, lakini kitu ambacho kwa kina trend ambacho nimesema nikikutana na wewe tuanze kukizungumzia hicho. Nadhani pia hata shabiki anayekutazama ambaye amekuwa akikufuatilia anapenda kusikia kutoka kwako. Unahisi ni inawezekana Hamisa akawa na Harmonize kwenye mahusiano?
Kwanza nimefurahi sana. Ujue Konde sijui anapotelea wapi. Ujue kuna vitu ambavyo vya kufanya unajua kabisa nikifanya kitu hiki kitakwenda, lakini Konde mpaka hapa anapoenda sijui kwa nini anapotea. Mimi nimeona ile clip kwamba kusema anamtaka Hamisa. Hamisa yupo katika msimamo. Na kama yupo katika msimamo, Konde wala kwanza asingejionyesha kwamba anamtaka mtu fulani. Angefanya tu kimya kimya bila kuwaonyesha binadamu au kuwaonyesha raia.
Yaani angefanya bila kuleta kwenye social media. Angemfuata tu akamapproach na nini.
Angemfuata tu kimya kimya, bwana mimi hivi nimekupenda, kuliko kuja kulianika katika jamii ya watu. Na Hamisa, kwa upande wa Hamisa, Hamisa anajielewa. Laita angekuwa Hamisa hajielewi, angeingia au angemsikiliza ni kitu gani anachokifanya. Kama unakumbuka juzi juzi tu mwanamume wake Hamisa alitoka wapi kwa nchi za nje akaja hapa Tanzania. Sasa Hamisa huwezi jua bado yupo na yule mwanaume au wameachana. Alafu leo hii unataka uwe na mtu fulani au unataka uwe na Hamisa, Konde anapotea. Anapotea, inabidi akae chini aangalie ni kitu gani cha kufanya. Sio kukurupuka kurupuka tu na kumtaka mtu. Yule ana mwanamume wake, na Hamisa hatuoni akifanya mambo sijui kujionyesha mtandaoni yupo na mimi tangu nilivyomuona yupo na yule mwanamume wake, sijaona tena Hamisa kama yupo na mwanamume mwingine tangu yule mwanamume alivyoondoka kwao. Sijaona tena kama Hamisa ana mwanaume. Ila yupo katika mstari mzuri Hamisa. Nampenda sana, ndio maana yani nampenda kwa mambo ambayo anayefanya.
Sio mtu wa wanaume.
Sio mtu wa huyu wa huyu, hapana. Hamisa yupo katika mstari. Yupo katika mstari. Ni watu wengi sana wamekuja kumuongelea Hamisa kwamba hivi hawa watu wanaopataje? Hawa watu wanaopata wapi? Umeona? Hamisa anatembea, na hata kama anatembea hajionyeshi mimi naenda wapi, naenda wapi. Yuko very nice. Kama anaenda sehemu huwezi jua kaenda sehemu gani. Yupo kimya kimya. Yule dada ndivyo alivyo. Sasa Konde wetu anakurupuka.
Ila kama mtu ana mapenzi na mtu, kuna ubaya akimwonyesha.
No, hapana. Nimesema hivi, Hamisa ana mwanaume na yule mwanaume alitoka nje, hatujui bado yupo naye au la, wameachana. Leo hii uje uanzishe tena mahusiano na mtu, huwezi jua yupo na yule mtu au wameachana, huwezi jua. Hamisa anajielewa, na ndio maana Hamisa, yani laiti wangekuwa wote tungeona, lakini hatuwezi jua kiundani zaidi mpaka mtu anafika stage ya kumweka mtu wazi au kumwimbia wimbo. Yani hatuwezi jua ni kitu gani kinachoendelea Hamisa na Konde.
Tuliona Harmonize mpaka ameprint t-shirt. Tulikuwa tumemtegemea, tumemzoea Harmonize ni mtu ambaye akitaka kuonyesha mapenzi yake anaweka mabango na nini, watu walikuwa wanategemea hivyo. Lakini naona sasa hivi amekuja ameprint t-shirt picha ya Hamisa nyuma. Wewe ulivyoiona ile picha ulichukuliaje? Ulionaje? Ni nini kilikuwa kina rotate kwenye akili yako?
Yaani mimi nilivyoiona ile picha kwanza nimemdharau. Yaani nimemdharau kwa sababu wasanii kila wanachokifanya lazima wakionyeshe. Sasa Hamisa yupo katika mstari. Labda alijipendekeza kwa Hamisa Konde mpaka kumweka picha mgongoni, labda alijipendekeza. Laiti angekuwa hajajipendekeza tungeona wako wote washaanza kufanya, washaanza kuenjoy mambo yao, lakini bado sijaona. Bado sijaona. Na kama ni kweli Hamisa yupo na Harmonize tutajua. Na kama hawapo wote tutajua, itaishia tu mtaani mtaani. Basi kikubwa ndio hicho, lakini Konde inabidi atulize akili kwanza. Yeah.
Kwa namna ambavyo Harmonize anaimba, anafanya mziki mzuri na nini, unaona kuna haja ya kufanya hizi kiki za wadada na nini, wewe ukiwa kama shabiki yake?
Konde ni msanii mkubwa. Na kama Konde ni msanii mkubwa hutakiwi kuwa na makiki ya mapenzi. Tuseme wewe kama ushakuwa msanii mkubwa, ya nini sasa kufanya kiki za mapenzi? Ya nini? Na wakati wewe utaweza ukaenda sehemu yoyote na ukaimba ukajulikana. Kwanza unajulikana. Ya nini kufanya makiki eti mtandaoni ya mapenzi? Wewe ushajulikana Konde, wewe ni msanii mkubwa na unajulikana mashariki magharibi, unajulikana dunia nzima. Ya nini sasa kutafuta kiki za mapenzi katika mtandao? Kwa kweli mimi ninachomshauri Konde, achana na mambo ya kipumbavu pumbavu. Aangalie mziki wake unaenda vipi. Ushaona? Yaani akikaa chini akiangalia Konde nyuma na sasa hivi naona kama anashuka kidogo. Kwa sababu mambo yake anayofanya, mambo yake ya kijinga kijinga, watu hawakubaliani nayo. Kwa sababu ukiwa katika msimamo kila mtu atakupenda. Kila mtu atakupenda. Sasa utakapokuwa na vitu unapokuwa unafanya vitu haviwafurahishi mashabiki zako, lazima watakuponda tu. Lazima.
Dalila, kuna watu wanazungumza ni kama Harmonize anakoswa nidhamu kwamba Hamisa anayemtaka ni shemeji yake, kwa maana ya Diamond ni mtu ambaye pia amemlea Harmonize mpaka sikumjua. We kwenye hili una nini cha kucomment?
Ujue Konde anapenda kuchanganya kunde na mbaazi.
Ukiwa na maana gani?
Ujue kunde zinawahi kuiva afu mbaazi zinachelewa kuiva. Sasa unajua kabisa Hamisa alipitia sehemu gani, afu na wewe mwenyewe tena unataka upitie sehemu hiyo. Kwa sababu Hamisa ni shemeji yake. Hamisa alikuwa na Baba Tifa. Sasa iweje leo tena Konde unataka uingie kwa Hamisa? Si uchafuzi huu jamani? Huo ndio uchafuzi. Inabidi Konde abadilike. Huo ni uchafuzi. Kwa upande wangu ni uchafuzi. Kwa sababu unajua kabisa huyu mtu alikuwa na mtu fulani afu na wewe unataka kuingia katika hiyo sehemu, sio sahihi. Na Hamisa angekuwa ni mtu wa rais rais tayari saa hizi kashaingia yuko na, tuseme angekuwa anafanya lile tukio kwa kumkomesha nani? Diamond. Ndivyo mawazo yake yanavyomtuma. Akifanya vile kwamba Hamisa sikatembea na Diamond kadhaa na Diamond. Kwa hiyo akifanya vile Diamond lazima afanye nini? Aumie. Ndio kinachomsababisha hicho kwa upande wangu ninavyoona.
Hapo hapo nadhani nitaka tulizungumze pia hili tuliweke sawa, kwamba hapa katikati ni kama penzi la Zuchu na Diamond limenoga hivi, unalionaje? Tutegemee ndoa pale? Kwa sababu mwanzo ilikuwa kama wanaficha wanafanyaje, lakini sasa kila unavyoona hata kwenye Wasafi Festival wamekuwa wakionyesha watu namna wanavyopendana. Unaona nini kwenye hii cup?
Ujue kwa upande wangu mimi naona ule ni upumbavu. Hivi umeenda stejini eti unamshika mpenzi wako chuchu. Ili iweje sasa?
Si mapenzi na
Hapana, kwani mapenzi lazima muonyeshe katika jamii au mnashikana shikana machuchu? Haiwezekani. Kwanza ule ni udhalilishaji. Kwa sababu we mwanamke inatakiwa uwe na nini? Na msimamo. Umefika stejini unashika kichuchu, unafurahi kitu gani sasa? Unafurahia ujinga?
kamshika
No, hapana. Yaani yule anazalilishwa. Na kama unazalilishwa eti unafika katika stage ndio ujulikane unapendwa sana. Wamepita wangapi sasa? Wamepita wangapi?
Zuchu si ashawaambia kwamba au walipita, lakini sasa hivi ni wasaa wake.
Hapana. Ipo siku na yeye itakuwa tu yes. Kwa sababu kwanza angalia wamepita watu wangapi. Watu kibao.
Afu angalia wale watu waliopita wako vipi, sembuse wewe na mimi. Yaani wewe subiri tu kuja kupigwa tukio zito, afu ndio utasema kumbe ndivyo inavyokuwa. Sasa hapo ulipo unajitapa kwamba unapendwa, lakini huku nyuma hujui yupo na nani. Kwa sababu ukijitapa eti stage kila mtu unamuonyesha au kila mtu unaongea kwa vitu ambavyo havina msimamo. Mwanaume anabaki na mwanamke mmoja. Unadanganywa tu. Mwanaume hawezi kuishi na mwanamke mmoja, hiyo never. Haitowezekana. We mwanamke unaweza, lakini kwa mwanaume afu star akae na wewe tu, au kwa vile mnaenda kila mnafuatana fuatana kama mikono kono, mkienda huku upo, ukienda huku upo, ndio unajua unapendwa sana. Hapana. Angalia wangapi wametoka huko nyuma, wana wameachwa wangapi?
Ila ni kama Zuchu kamuini Diamond, mimi ninavyoona. Wewe unaonaje?
Mimi kwa upande wangu naona bado sijaona, bado sijaona Diamond ana mwanamke mwingine. Sasa mpaka tutoe siri za watu? Hatuwezi kutoa siri za watu.
Ila na mwanamke mwingine.
Ana mwanamke mwingine, sasa wewe umuoni mtu mwenyewe.
Mimi sijui, ndio tuambie labda exclusive hiyo.
Haki ya Mungu we, eti unapendwa, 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 unachezewa.
Juzi kwenye party ya mwanae alikuja Tanasha pale nyumbani nini, keki ikakatwa na vitu kama hivyo. Watu wengi wakawa wanasema kwa nini Diamond afanye hivyo na nini, ila watu wengine pia wakasifia kwa maana ya malezi kwamba mtoto yeye ana shida, kwa nini Diamond asishiriki kwenye party yake na nini. Lakini wengine wakasema hawa labda hiyo siku labda walikuwa wote hivyo, kama wakawa wanamhurumia Zuchu hivi. Wewe kwenye hili una nini cha kuzungumza?
Hivi anayekwambia wazazi wanaachana ni nani? Wazazi hawaachani. Hawaachani abadan. Hata ufanye ufanyeje. Alafu Diamond mimi namsifu sana. Anapenda familia yake. Anapenda watoto wake. Kwa sababu Diamond atamfanyia Tiffah happy birthday, atafanyia huyu, atamfanyia huyu, atamfanyia huyu. Kwa sababu kazaa na yani yule ni mzazi mwenzake. Na kama ni mzazi mwenzake, wewe eti upo tu katika mahusiano naye unaanza kuleta bifu, sijui kitu gani. Ya, na zani Zuchu kaona kitendo kile, na Zuchu nimemsikia kaongea vizuri sana kwamba wale ni wazazi. Kwa upande huu Zuchu nimempa big up.
Point ya alizungumza.
Alizungumza pointi kubwa sana. Wale ni wazazi. Muda wote mtoto ataweza akawa anaumwa, lazima aambiwe. Bwana, mtoto anaumwa, au mtoto anatakiwa ada ya shule, mtoto anatakiwa maji ya kunywa, lazima awajibike kwa watoto wake. Sasa asipowajibika kwa watoto wake atawajibika kwa nani? Mimi hapo namsifu sana, aliongea kipoint, lakini ya kushikoshiko maziwa stejini, hiyo sikubaliani nayo kabisa.
Hiyo kubaliani nayo. Sana sana, mimi nimekubali sana na tumepiga stori nzuri na wewe. Nataka umalize kwa kuwashauri hawa mastaa tulionao Tanzania. Ukipewa nafasi tu kidogo ya kuwashauri wote kwa pamoja, una nini cha kuambia?
Yaani kwanza nawashauri mastaa au wasanii tuwe na msimamo. Utakapokuwa na msimamo utetereki, hubabaiki. Yaani utaona hivi ni vitu vya kupita tu, alafu tuangalie kuna kupita. Tusikumbatie dunia sana, tukaikumbatia tukasahau ahera. Yaani inabidi tuwe makini sana na vitu ambavyo tunavyovifanya. Ujumbe wangu ndio huo.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante.